Sasha Mukabi kwa taarifa hiyo. Leo kesi dhidi ya mshukiwa mkuu katika mauaji ya Shakahola Paul Mackenzi pamoja na washukiwa wengine 94 imeanza kusikizwa katika mahakama ya Mombasa, ambapo iliafikiwa kuwa kesi hiyo itasikizwa kuanzia leo tarehe 12 hadi tarehe 15 mwezi wa Agosti na tena tarehe 9 hadi 12 ya mwezi wa Septemba mwaka huu. Mwangi Anthony na taarifa zaidi.
Washukiwa 95 wanachungulia vifungo vya maisha iwapo watapatikana na hatia ya mauaji kama inavyoelezwa chini ya kifungu cha 205 cha kanuni ya adhabu ya Kenya. Washukiwa hawa wameshtakiwa na mashtaka ya kuwaua kimakosa watu 238 katika msitu wa Shakahola.
Even as the Honorable Court listens to the prosecution witnesses, we invite the Honorable Court to keep at its back pocket on the issue that there are currently no regulations on how faith should be exercised.
Katika mauaji haya yaliyoendelea kuanzia Januari mwaka wa 2021 hadi Septemba mwaka wa 2023, miili 436 ilifukuliwa na mashahidi 422 kujitokeza.
And our rebuttal will be the same, that in their exercise of their freedom of religion, assembly and expression, there was no suicide pact.
Persons collectively agreed to engage in starvation or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives in a manner that depicted direct and indirect suicide pacts between them aimed at such loss of lives.
Washukiwa wote walikana mashtaka huku mwendesha mashtaka wa serikali akiwasomea mashtaka kwa muda wa saa 4 na kuwasilisha ushahidi kwa mawakili wa walioshtakiwa. Koti pia ilisema kesi hii itasikizwa mfululizo itakapoanza ili kuwezesha haki kutendeka kwa waathiriwa na pia Mackenzi na washukiwa wenzake ambao wamenyimwa dhamana. Mwangi Anthony, TV47.